Wanafunzi wa kike wa shule ya sekondari ya Nyang'oro sasa wataondokana na hatari ya vishawishi vinavyochangia kupata ujauzito na kukatisha masomo baada ya kujengewa bweni karibu na shule yao. Kabla ya hapo, wanafunzi hao walikuwa wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 9 hadi shuleni na hivyo kuchelewa vipindi huku usalama wao ukiwa hatarini. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Wanafunzi wa shule ya sekondari Nyang'oro wanakiri kuwa walikuwa wanakabiliwa na changamoto ya kutembea umbali mrefu na hivyo kufanya vibaya kwenye masomo.
Hii hostel inatusaidia sana sisi wanafunzi kwa sababu tulikuwa tunatoka umbali wa kilomita 9 kutoka nyumbani mpaka shule, lakini mpaka sasa ni umbali wa hata kilomita 1 haifiki mpaka shule kwa sababu tunatumia mpaka dakika 4 3 mpaka kufika shule. Lakini hapo
Hichi ni kituo kizuri kinacholea wanafunzi kwa maadili mema na kinaweza kusaidia wanafunzi wengine wakaweza kuperform vizuri kwenye mitihani.
Wakizungumza kwenye hafla uzinduzi wa bweni lililojengwa na mdau mmoja wa elimu Valentino Gange na paroko wa kanisa Katoliki Eutiminio Kiongosi, wamesema nia yao ni kuisaidia serikali kuboresha sekta ya elimu na kuwafanya watoto wa kike kusoma katika mazingira yenye usalama.
Kwa hatua za awali, sasa hivi ni wiki ya pili inamalizika tangu tumeanza kuwapokea. Inaonyesha kabisa kwamba wazo la kuwa na kituo kama hiki limekubalika miongoni mwa wanajamii, hususan wazazi wanaoishi katika maeneo haya.
Jengo ambalo linahitajika sana kwa wakati huu ili walau kuwasaidia watu wa hapa ili
Wazazi wana maoni gani kuhusu ujio wa bweni hilo?
Watoto wengi wamepata mimba kutokana na matatizo ya kusafiri kutoka kule kuja shuleni, umbali ni mrefu mno. Sasa kutokana na kujenga kituo hiki kitapunguza haya matatizo ya kupata mimba watoto wetu.
Kiukweli imekuwa nafuu kwa mabadiliko kwa wazazi na hata kwa watoto pia, yaani wanakuwa na amani, alafu wanakuwa na uhakika mkubwa wa kujisomea.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.